Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye video ya leo. Nataka kushare na nyinyi kama ambavyo mnafahamu, kitu chochote ambacho najua kuwa ni kizuri na kitaleta faida kwenu na mimi nakifahamu, basi huwa napenda kushare na nyinyi. Kwa hiyo kwenye video ya leo nataka kushare na nyinyi kinywaji ambacho ni kizuri sana kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Kina madini zaidi ya kina madini 92 yanayohitajika kwenye mwili kati ya 106 ambayo overall yanahitajika. Katika hichi kinywaji kimoja unapata 92. Kwa hiyo ni kinywaji ambacho kinasaidia katika overall health ya mtu kuweza kuwa na afya njema na kuweza kuwa na kinga ya mwili ambayo ni nzuri ili kuweza kujiepusha na maradhi mbalimbali. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali, mfano ya kisukari, matatizo ya kuwa na uzito uliopitiliza, na matatizo mbalimbali kiujumla, hiki kinywaji kinasaidia sana. Nitakwenda kuwaonyesha hapa jinsi kilivyo, namna ya kutengeneza na namna ya kutumia. Kama mna wazazi wenu huko majumbani wameshakuwa watu wazima, sababu mtu akishakuwa mtu mzima vitu vingi vinapungua katika mwili wake. Vitu vingi mwilini vinakuwa vinapunguza ufanisi wa kufanya kazi. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa watu ambao ni watu wazima, ni nzuri kwa watoto, ni nzuri kwa vijana. Kama una shida tofauti tofauti, hauna kumbukumbu nzuri kwenye mambo ya masomo yako, hii hapa itakusaidia vizuri sana. Kwa hiyo twende tukaitizame and then tutajifunza zaidi.
So hiki kinywaji ambacho nataka kushare na nyinyi sio kingine bali kwa Kiingereza kinaitwa Sea Moss au kwa Kiswahili inaitwa mwani. Sasa mwani unaweza kuwa katika mfumo wa unga kama huu nilionao leo, lakini unaweza kuwa pia katika mfumo wa jeli inaitwa Sea Moss gel, au pia inaweza ikawa katika ule mfumo wake halisi kama inavyokuwa imetoka baharini huko, ikawa bado ni mzima mzima. Kwa hiyo ambao ndo mara nyingi unatumika katika kutengenezea jeli. Sasa leo niwaonyeshe namna ambavyo unaweza kutengeneza kirahisi kabisa hichi kinywaji chako. Mimi napenda kutumia Sea Moss ya unga kwa sababu naona utengenezaji wake unanipa wepesi kuliko Sea Moss ya kuliko ile Sea Moss nzima nzima kutengeneza gel. So hapo utaweka maji ya uvuguvugu kwenye kikombe chako ama chombo chochote utakachoamua kuwa umekitumia, and then utachukua kijiko kimoja cha chai. Hapo umeona nimetumia kijiko kikubwa, kwa hiyo ndio maana nimeweka nusu. Kwa hiyo ni equivalent ya kijiko cha chai. Utakoroga kwenye maji yako ya uvuguvugu. Jamani, nimesema maji ya uvuguvugu, sijasema maji ya baridi wala sijasema maji ya moto. Utakoroga hapo na utaona kwamba haitoyeyuka yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inabidi uikoroge kidogo kisha uiache, uipe muda iweze kuyeyuka vizuri kwenye maji. Utaikoroga tena, unaona kama hapo texture yake kidogo sasa imebadilika. Utakoroga tena na kuisaidia iweze kuyeyuka vizuri, then utaiacha tena kidogo mpaka ukija kuikoroga unaona kwamba yani kama ni kuyeyuka imeyeyuka vizuri, then unaweza ukaitumia. Jamani, hichi kinywaji ni rahisi sana kukitengeneza, na ukiwa unajali afya yako, mimi nashauri ukitumie, kwa sababu hatutamani mtu upate magonjwa au maradhi ndipo uanze kujali afya yako. Kwa hiyo ni vyema kuijali afya ikiwa bado haijaharibika. So sio kinywaji ambacho kinanywewa na watu ambao tayari tu wana magonjwa, hapana. Bali hata wewe ambaye unataka kuboresha afya yako, unataka afya yako ikae vizuri, ni kinywaji kizuri sana cha kukitumia, kujizoesha kukitumia mara kwa mara. Kinatumika na watoto, kinatumika na vijana, kinatumika na wazee. Kwa wazee kinakuwa na umuhimu zaidi kwa sababu wanakuwa wengine wanakabiliwa na maradhi mbalimbali ya kutokana na umri, miili imeshachoka, kuna madini mengi yamekwishapotea kwenye mwili.
Kwa hiyo wazee wetu tuwajali kwa kuwatafutia vinywaji kama hivi, kuwatafutia bidhaa kama hizi ambazo zitakuwa zina manufaa kwenye miili yao. Na bahati nzuri hii sea moss sio kwamba ni dawa. Hii ni kama supplement. Yaani ni kama kirutubisho kwa Kiswahili. Kwa hiyo hata kama mtu anatumia dawa zake za hospitali kwa maradhi mbalimbali anayoweza kuwa nayo, lakini hii sea moss, huu mwani unaenda sasa kuzidi kuboresha afya yake pale ambapo kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo ni kinywaji ambacho ni kizuri sana, ni chepesi kuandaa kwenye mfumo huu. Wewe ni kuandaa tu maji yako ya uvuguvugu na kukoroga kama hivyo nilivyoonyesha. Kisha utaona imekuwa na uzito na utaona kwamba imeonyesha kuyeyuka, basi utaitumia. Lakini kwa watu ambao wana maradhi kama kisukari, kama magonjwa ya moyo, kuishiwa nguvu, kutokuwa na energy ya kutosha, kuumwa vichwa, unajua kuna vile migraines. Yaani kuna kuumwa kichwa kawaida, lakini kuna kuumwa kichwa constantly. Hii hapa inasaidia sana kumrelieve mtu kutoka katika changamoto zinazotokana na hayo maradhi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimekutana nayo na nimeona kwamba ni kitu kizuri, nimependa kushare na nyinyi. Sijapenda nikae na huu ufahamu peke yangu. Inawezekana wengine mnaifahamu kwamba ipo, lakini inawezekana wengine hamjawahi kuisikia ama mmeshawahi kuisikia lakini mkaipuuzia. So mimi nawashauri msipuuzie, muiwekee maanani sea moss, muwekee maanani mwani, and then muwe mnatumia. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video. Tutaonana kwenye video inayofuata. Tafadhali subscribe, like, share na watu wengine. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye for now.